قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة، فهما سقى أهل العقول عقولا. بالذكر بالآيات نبلغ سؤلنا، نغدو مع القرآن أقوم قيلا.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
هدي.
Amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Islam, kwa hakika nimepata ombi kwa ahli al-ikhwa min ahli al-khair wal fadl nirudi makala iliyoandikwa na mzee Salim Barhayan. Na ndugu yetu huyu alioniletea ombi hilo, yeye mwenyewe kalipata kwa mmoja katika maduat wa ahli sunna wal jamaa walioko nchini Tanzania, akimwambia angalia mambo ya Barhayani hayo. Taban ndugu yetu huyu kaniomba hii jura au makala ambayo nitaisajili hapa isiwe shadid, iwe ni hafifu kutokana kuchunga umri wa mzee Barhayan. Ala kulli hal, mimi niseme kwamba makala aliyonukuu ni kwamba mzee Barhayan kanukuu moja ya kauli ya maulama wa kiibadhi, kwa anasema yote asiyokuwa ibadhi na hatokuwa katika utaratibu wa kiibadhi, basi huyo ni katika watu wa bid'a, bali huyo ni mnafiq, bali huyo ni kafir kufru neema, kakufuru kufru ya neema. Kwa hivyo ala kulli hal, maneno kama haya ni maneno mazito na ni maneno ambayo yamepitiwa na wakati. Lakini hata hivyo, msikilizaji kusikia maneno kama haya tu akatizama kijuujuu, basi hapatakiwi panyamazwe, ni lazim paelezwe, pafafanuliwe. Khitabu hizi, mazungumzo ya namna hii, pengine yalikuwa na zama fulani, lakini kwa sasa mambo yao yamepitiwa na wakati. Tukija tukitizama sisi katika maulama wa Kiwahabi wanaokubalika, kuna bwana mmoja anaitwa Ibn Khamush. Ibn Khamush huyu ni alimu mkubwa wa Kihambali. Yeye anasema kullu man lam yakun hambaliyan falaysa bimuslimin, yoyote yule ambaye atakuwa si Hambali basi huyo si Muislamu katu. Sasa basi, ukija ukilinganisha maneno yaliyonukuliwa kwa Ibn Maddad na maneno yaliyonukuliwa kutoka kwa Ibn Khamush, ukiyalinganisha basi, ikiwa hapana budi kuyalinganisha, haya Ibn Khamush ni mabaya zaidi, kwa sababu yeye kakata kauli kwamba huyu sio kwamba ni kafir kufru neema, ni kafir kufru shirk au kufru milla, moja kwa moja. Safari ni fupi. Sasa wewe ukiwa ni ibadhi basi ni kafir, ukiwa ni Shafi ni kafir, ukiwa ni Hanafi ni kafir, ukiwa ni Maliki ni kafir, ukiwa ni Shia ni kafir. Nani kabakia ni Muislamu? Muislamu ni Hambali. Kauli hii itawafurahisha kwa sababu mawahabi ni wametoka kwenye rahim ya mahambali, bali ni mahambali wa hakika wa mawahabi ni mahambali. Kwa hivyo ala kulli hal, ndugu Islam, tumefika wakati tutizame tarehe ya Kiislamu nadhara fawqiya wa laysa nadhara sathiya au ardhiya. Tukitaka kuisoma tarehe kwa marefu na mapana ili tuwe katika mstari wasati, basi tuitizame tarehe kwa juu na tusiitizame kwa chini, kwa sababu ukitizama kwa chini unaweza ukakuta kauli kama hii ikakufurahisha we, lakini nyuma yake huwezi kuona. Ukiona nyuma yake zaidi huwezi kuona, lakini ukiwa utaruka utakaa juu, Zuri baya utaliona, kama vile ambavyo mtu anayerejea katika safari katika mji wake kwa ndege, akikaribia kufika mji wake wote anauona, penye bonde anaona, penye kilima anaona, penye ziwa anaona, kwenye bahari anaona, penye wanyama anaona, penye visima anaona, penye kanisa ataona, penye msikiti ataona. Hasa kukataa na kukubali ni kwake yeye. Sasa ikiwa pahala pana kanisa akasema hakuna kanisa, huyu atakuwa ni mtu mwongo. Ikiwa kuna misikiti 25 akasema kuna misikiti mitano, basi huu ni utashi wake, itakuwa hakutaamal ma'al waqi. Ndugu Waislam, nasema haya sio kwa njia ya kusema tunaendeleza taasub, kalla wa hasha. Sisi tuna alij kupingana na kupambana na taasub ambazo zinaletwa leo na hawa na zaidi hili pote la kiwahabi. Wakiingia pahala wao hawana zaidi isipokuwa walete mfarakano kwa kutafuta masuala. Watu wametulia. Ukija ukiangalia East Africa, maibadhi na mashafii wana mashirikiano makubwa, wanasali pamoja, wanaingiliana katika hafalati, munasabati, mihadharati. Bali utakuta misikiti kadha wa kadha ya madhhabi ya Kisunni, ya Kishafi imejengwa na maibadhi. Hukuti fatwa za kwamba musisali, alikuwa hataki tu kusali, hapendezwi kusali nyuma ibadhi, basi ni mwenyewe. Ibadhi hapendezwi kusali nyuma ya Shafi, ni mwenyewe. Lakini hukuti fatwa ya kutolewa kwenye khutbatul Jumaa au muhadhara wa kusajiliwa linatangazwa masuala kama haya ya kuleta mfarakano katika dini. Haya huyakuti. Haya yamezuka baada kuja pote la kiwahabi. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tunasema masala haya yamepitiwa wakati sana tena sana tena sana. Inatarajia Waislamu katika kipindi tulichonacho wataqarabu fima bainahum. Wataqarubu la yani bihalin, na kurubiana haina maana kwamba ndio watu ushakuwa wewe ulikuwa ni ibadhi sasa ushakuwa ni Shafi, au ulikuwa ni Shafi sasa ushakuwa ni ibadhi kwa ajili umetakarabu na mwenzako. Kalla wa hasha, abadan. Huu ni ufinyu, ni narrow minded people kama hawa mikondo ya kimawahabi ndio wanaoleta fitna hisi. Kwa hivyo pote hili ni la kuchukua hadhar, na umefika wakati warejee katika mstari, na ndio maana sasa hivi utawakuta wao kwa wao wanatwangana kwa sababu hawana tuli nafas fi taamul maa almukhalifin, hawana pumzi za kuwa wataamal na watu wanaokhtalifiana nao. Kalla, hilo halitaki kwa wao, bid'atu ni bid'a, kafir na mengineyo. Kwa hivyo ndugu Waislamu, ni salamu zangu kwa pote la mawahabi kwa jumla na kwa mzee Barahayani hasa hasa, kwamba huu uslubu huu hautomfikisha pahala popote. Lugha hizo zilikuwa ni nyuma na ziliufikisha umma pahala pabaya kabisa. Mimi nitoe mifano miwili mitatu kwa sababu nataka niitizame tarehe nadhara ufuqia, sio nadhara, afwan, nadhara fauqia, sio nadhara sathia. Kuitizama kwa chini unakuwa huoni, ukitizama kwa juu, hata kama wewe una kasoro utaiona kasoro yako, utaona hapa si pa kuchezea. Sasa yeye alifurahi alipopata nukuu huyo Ibn Maddad, lakini kumbe kuna mbaya zaidi ya alim katika maulama wake. Lakini mimi niseme tu, nitoe mifano miwili mitatu ya athari mbaya ya kukafirishana. Imam Ahmed bin Hanbal kawakafirisha maulama kadhaa kwa mambo ya khilafu ndogo ndogo, kawakafirisha, kamkafirisha Imam al-Hussein al-Karabisi, ni alimu mkubwa wa Kishafii, kasema kafirun indana, ni kafir huyu, tena ile ya kutoka katika Uislamu. Leo ukitafuta hadithi iliyopokewa na imamu huyu ni nadir kuipata. Kwa sababu gani? Alisemwa na Ahmed bin Hanbal, watu wakaacha kupokea hadithi zake, wakamchama kabisa, wakamkata pande. Leo natafuta hali ya kuwa ni alimu mkubwa aliyokuwa na vitabu vingi, aliyokuwa na fani mbalimbali, hadithi, fiqhi na mengineyo. Lakini si hivyo tu, Ahmed bin Hanbal kamkafirisha Ahmed bin Abi Daud Al-Mu'tazili, kamkafirisha, na yeye pia alikuwa ni alimu mkubwa. Hakutosheka hapo, Ahmed bin Hanbal kamkata pande mwanafunzi mwenzake Bali ni mwalimu wake Yahya bin Ma'in ambaye alikuwa akimtukuza sana mpaka alikuwa hamkati jina, anamwita Abu Zakaria, anamwita kwa kunia yake ijlalan lahu. Lakini kutokana kwa aliingia katika mtihani fulani akajibu pengine kinyume na ndani ya moyo wake unavomili, basi akamkata pande, akawa hamsemeshi mpaka kafa, hamsemeshi. Ahmed bin Hanbal kamkata pande mwalimu wake Yahya ibn al-Madini, na yeye hivyo hivyo alifanyiwa mtihani, na ikawa mara nyingine anaenda kusali nyuma ya Ahmed bin ibn Abi Daud al-Mu'tazili, kamkata pande. Huyu alikuwa ni alimu mkubwa, imamu al-muhaddithin, mpaka ilikuwa inafika hadi kwamba yeye pia hamkati jina kutokana na hadhi yake kubwa. Alikuwa na vitabu zaidi ya 200, havikupatikana vitabu vyake, labda vinne vitano ndivyo vilivyopatikana, vichache kabisa. Kwa nini? Watu tayari wanajua kwamba Ahmed kamsema huyu, kwa hivyo sisi tunamkata pande, hatupokei kutoka kwake. Ikiwa kuna hadithi tunazo hatuzienezi. Si hivyo tu, kawakata pande wengi tu. Naam, kamkata pande Aba Muammar Ismail bin Ibrahim al-Qati'i. Tena huyu ni al-Hafidh, Imam al-Hafidh al-Kabir al-Thabat, na alikuwa ni sunni mkubwa mpaka anafika hadi vile anavyojinata kwa usuni wake akisema, lau takallamat baghlati, lau mnyama wangu nyumbu wangu huyu atazungumza, laqalat, ingelisema innaha sunniya, hakika mimi ni msunni. Naona hii haikumwombea. Kamkata pande Aba Kuraib, Imamu Ahmed kamkata pande Aba Kuraib Muhammad bin Ala Alhamadani, ambaye pia naye akisifiwa kwamba ni al-Hafidh al-Thiqa al-Imam Sheikh al-Muhaddithin kwa mambo kama haya. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hizi sera zimepitiwa na wakati sana sana tena sana. Kuna haja ya kukurubiana, kuna haja ya kupendana, kuna haja akali shay kusikilizana na kujuana. Muhimu sana suala la kujuana, na tukijuana ndugu Waislamu, basi utaona watu wanavyoingia katika i'tidal, kwa sababu hizi kasoro kila mmoja anazo, kila pahala kuna makasoro yake. Kwa hivyo ala kulli hal tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfiq fi dunya fi al-akhirah. Na mimi mtu asione kwamba pengine kwa nini ajibu, la, kuna athari kubwa sana kama hatukujibu. Kwa mtu anapapura yeye tena vibaya vibaya, halafu watu wakanyamaza, majority ya watu wasiofahamu majority yao basi wataamini, watasema doh, kumbe hawa tunawaona wazuri hawa, kumbe ndio wabaya wao, hawa wana hichi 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 hichi. Kwa hivyo anayesikia atakutizama tu kwamba wewe unamwona kutizama vizuri, yeye kumbe anakufikiria vibaya ulivyo. Sasa ili kuonesha kwamba jamani, haya mambo bora ya tuweke kitu balance, ili tufike katika mstari uliokuwa ni mstari wa itidal. Na mimi ili kuthibitisha kwamba mimi siko huko kabisa, hii mipapurano ni kuweka sawa. Naam, kumtia mtu akili, jamaa tulia, umefika hadi hapa, huu kuna mstari ukiuchupa hatari utaungua. Na alhamdulillah kwa upande wetu sisi fiqh al-muqarana tumejua mapema. Ukisoma vitabu vya kuanzia anzia, unaanza kusoma, unaanza kusikia kwamba Shafi kasema hivi, Hanbali kasema hivi, Hanafi, yani fiqh al-muqarana kwa upande wa ibadhi iko mapema sana, mapema sana. Mimi binafsi nimetunga kitabu nimekiita Hayya ala Salah ala al-madhhab ash-Shafi'i. Nimechukua vitabu vya Kishafi, nimeangalia nini wanasema katika ibada ya sala, na kimefanyiwa takrid na kupewa tazkia na mufti wa Zanzibar haliyan Sheikh Saleh Kaabi hafidhahullahu ta'ala wa ra'ah, pia na alimu mmoja katika maulama wa Azhar Dr. Nassar kakitilia tazkia. Yote hii ni kuonesha tuli nafas katika kutaamal ma'al mukhalifin, kuonesha tuseme yani i'tidal katika kuamiliana na mtu ambaye yuko kwa upande wa madhehebu nyingine. Naam, hawa wenzetu wapote la kiwahabi hili hawana, na ndio maana leo utawasikia wao kwa wao, mawahabi kwa mawahabi wanatwangana tena vibaya vibaya, wanaumizana sasa, hawana tuli nafas. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfiki fi dunya wa fil akhirah, Atuoneshe haki tuifuate na atuoneshe batil tuachane nayo. Innahu ala dhalika qadir, ni'mal maula wa ni'man nasir. Na tufahamu kwamba kauli ya Allah, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun wa ana rabbukum fa'budun, basi tujue kwamba hii haimgusi Ibadhi peke yake wala Shafi peke yake wala Hanafi peke yake wala Maliki peke yake wala Hanbali peke yake. Umma tashmal alkull. Tumuombe Allah atupe tawfiki fi dunya fi al-akhirah, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
من الرحمن ظل وارف يحيي الوجود لكي يعود جميلا، فتسامت الأرواح تسبيحا له.